Nice to meet you as well. Nice to meet you again.
Dr. Shein ameyasema hayo Ikulu mjini Zanzibar wakati alipofanya mazungumzo na balozi mdogo wa Jamhuri ya Watu wa China aliyopo Zanzibar, Xie Shao, pamoja na ujumbe wa WHO ukiongozwa na Dr. Dick Engels, wakiwa na madaktari wanaosimamia mradi wa majaribio wa kichocho uliofanyika kisiwani Pemba. Katika maelezo yake, Rais Dr. Shein ameeleza kuwa China imeanza kuiunga mkono Zanzibar katika kuimarisha miradi mbalimbali ya maendeleo ikiwemo miradi ya afya mara tu baada ya mapinduzi ya Januari 12, 1964. Hivyo hatua zake za kushirikiana na WHO katika mradi huo ni uendelezaji wa mashirikiano hayo ya kihistoria. Rais Dr. Shein amesema kuwa Zanzibar ina uhusiano na ushirikiano mwema na serikali ya watu wa China pamoja na shirika hilo la afya ulimwenguni WHO kwa miaka mingi, hivyo kuanza kwa mradi huo ambao utakuja na matokeo mazuri ni uthibitisho wa mashirikiano hayo. Akielezea jinsi serikali ya watu wa China ilivyoiunga mkono Zanzibar katika kuimarisha sekta za maendeleo ikiwemo sekta ya afya, Rais Dr. Shein amesema nchi hiyo imesaidia ujenzi wa hospitali ya Abdullah Mzee mkoani Pemba, kuleta timu ya madaktari, vifaa tiba pamoja na mambo mengineyo yenye mnasaba na maendeleo ya sekta ya afya. Ameeleza kuwa mafanikio hayo yote yamekuja baada ya kukutana na kufanya mazungumzo na Rais wa Jamhuri ya Watu wa China Xi Jinping wakati alipoitembelea Tanzania na pale Dr. Shein alipopata fursa ya kuitembelea nchi hiyo, ambapo Rais Xi Jinping aliahidi kuyafanya yale yote aliyoyatekeleza ikiwemo ujenzi wa hospitali ya mkoani. Aidha, Rais Dr. Shein ameeleza jinsi alivyofurahishwa na zoezi hilo la majaribio ya pamoja katika kupambana na maradhi hayo lililofanywa kati ya madaktari wataalamu kutoka nchini China kwa kushirikiana na WHO. Dr. Shein ameeleza kuwa matokeo ya majaribio hayo ya maradhi ya kichocho ambayo tokea yameanza hadi hivi sasa yamepungua mpaka kufikia 1% ni matokeo yanayotia moyo katika kupambana na maradhi hayo hasa kisiwani Pemba ambako majaribio hayo yamefanyika. Amesisitiza kuwa Zanzibar ina historia kubwa na mashirikiano kati yake na WHO katika kupambana na maradhi kadhaa, ambapo miongoni mwa maradhi hayo ni malaria, ambapo Zanzibar imeweza kuyatokomeza na kuwa mfano duniani. Naye balozi mdogo wa Jamhuri ya Watu wa China aliyopo Zanzibar, Xie Shao, ameeleza kuwa China na WHO zimedhamiria kwa makusudi kuiunga mkono Zanzibar katika kupambana na maradhi ya kichocho. Amesema kuwa ana matumaini makubwa kuwa matokeo ya majaribio hayo yatakuwa mazuri na yataweza kusaidia azma ya pamoja iliyokusudiwa ya kuwasaidia wananchi wa Zanzibar katika kupambana na maradhi hayo. Ameeleza kuwa serikali ya China itaendelea kuiunga mkono Zanzibar katika kuimarisha sekta ya afya pamoja na sekta nyinginezo za maendeleo, kwani nchi hizo zina historia kubwa katika uhusiano na ushirikiano wake uliopo. Mapema Dr. Dick Engels kutoka shirika la WHO amemweleza Rais Dr. Shein kuwa majaribio hayo ni mpango wa pamoja wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar na Serikali ya Jamhuri ya Watu wa China pamoja na Shirika la Afya Duniani WHO. Ameeleza kuwa Zanzibar imeteuliwa kuwa ni sehemu ya majaribio ya mradi huo wa mapambano ya maradhi ya kichocho hasa kisiwani Pemba kutokana na vigezo kadhaa vilivyopo ambavyo vinaonyesha matokeo chanya, huku akieleza azma ya kuendeleza mradi huo katika baadhi ya maeneo ya Zanzibar. Mkuu wa mradi huo Yang Kun amesema kuwa mradi huo ni wa muda wa miaka miwili ambao umeonyesha mafanikio makubwa kutokana na mashirikiano walioyapata kutoka kwa wananchi wa kisiwani Pemba pamoja na viongozi wao. Kutoka Ikulu mjini Zanzibar, mimi ni Omar Ahmed Mcheju.